Kwa hiyo kitu kipya ni kipya tu. Kwa wale ambao mmeoa, mnakumbuka siku ya kwanza ya kuoa mambo yalivyokuwa, basi myabadilishe na wale walioolewa kwamba leo tunafungua vyumba vipya kwa ajili ya Mungu na Mungu atie baraka, tuseme amina. Isipokuwa mimi kabla ya kuomba na mambo matano niyaseme. Moja, kama ulikuwa unaishi huku kwenye nyumba ya uliokuwa unafanyapo kazi, una mtu humuelewi, hakuelewi, ninaomba ufute. Kuanzia leo tunajikabidhi kwa Mungu, tusameheane, tupendane, swil man qatwaq, yani uungane na kila uliyotengana naye, na hapo Mungu ndipo ataleta baraka kwenye kazi zako. Nukta ya kwanza hiyo. Kila mtu amshukuru Mungu na amsamehe kila mtu. Iwe ni sehemu ya kwanza ya kumwambia Mungu yale yaliyokuwa huku tumeyaacha. Sehemu ya pili ni kujitahidi tu, hapa tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, basi tumsamehe kila aliyetukosea. Najua kwenye maisha humu, hata kama ni wa nyumbani, kuna watu mmewacha watu nyumbani na majirani zenu, basi kuanzia leo nimeingia kwa ufalme mwingine na nimewasamehe. Sema amina. Jambo la tatu, kwa kuwa tunaingia kwenye nyumba mpya na Mungu ametuteua, kila mtu ajitahidi kusema ukweli hata kama unakuhusu. Sinaeleweka vizuri? Kila mtu ajitahidi kusema hata kama unajua ukweli, unataka useme kwa jirani, kwa chumba kingine, idara nyingine, lakini wewe ukweli hutaki kusema unaokuhusu. Nukta ya msingi hiyo, kila mtu aseme ukweli hata kama hapo mmenyamaza nyote hapo. Ndio hivyo. Nne, lazima tuamini kwenye nyumba mpya kuna mambo mengine mapya. Asiingie mtu kwenye chumba chochote isipokuwa aombe kupitia kwenye imani yake. Omba, ukifungua ule mlango tu uombe kupitia imani. Kuna watu watakuwa sio wazuri japo mnaishi nao. Omba kwa imani yako hiyo hiyo. Almradi imani yako uwe unaiamini inakufikisha kwa Mungu. Sema amina. Nukta ya ngapi hiyo? Ninamaliza nukta ya tano. Kila mtu, na hayo ni maandiko, ajitahidi, ina A na B, ajitahidi kwa namna yoyote kumheshimu mtu mwingine na mawazo yake kwa namna itakavyokuwa, kwa kuwa hiyo nafasi uliyoipata yatakuja kuwa maulizo kwako pia. Mwisho, tuwashukuru wote walioanzisha hii kazi. Yawezekana wengine walishakufa, wangefufuka siku ya leo na wao wangeona maajabu. Hivyo kila mtu amheshimu mwenzake kulingana na utaratibu wake na mawazo yake. Usipowaheshimu wale, na wewe hautaheshimika. Nadhani nimeelewa kufikia hapo. Basi tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, sasa tunajikabidhi mbele yako ya Rabbil Alamin. Tunakuomba jengo letu hili tukufu kama lilivyopendeza, uwajalie watu wake ambao ni sisi na watu watakaokuja wawe na afya, waondolee kila ambalo litawaudhi. Tunafahamu duniani kuna mambo mengine sio mazuri, wewe Mwenyezi Mungu unayajua zaidi. Tunaomba utuondolee kama kuna watu wenye fitina, wakiingia nazo fitina ziungue kwa uwezo wako na nguvu zako. Utujalie tuwe kitu kimoja, tufanye kazi kwa kushirikiana na kazi kwa kuheshimiana, ili tuweze kuendelea kama tulivyokuwa na zaidi katika wilaya yetu hii ya Kyerwa. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalie viongozi wetu wote, kuanzia rais, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wote wanaowasaidia hizi kazi. Mwenyezi Mungu wape nguvu na uwape ushindi kama ulivyotupa ushindi kuingia katika hiyo nyumba yako uliyoiteua.
Walikuwepo watu wengi, Mungu hawakujaliwa kuingia, sisi umetuteua. Tunakuomba utulinde, mabaya yanayotokea mbele yetu yazuie, na yanayotokea nyuma yetu yazuie, na yanayotokea juu yetu yazuie, na yatakayotokea chini uyazuie. Utufanyie nyumba yetu iwe nyumba ya upendo na amani. Tuseme amina. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Watu wamesubiri kwa hamu kubwa, wakiona jengo hili walikuwa na hamu sana. Tunaingia lini Kyerwa? Tunaingia lini jengo letu jipya? Hatimaye tumeingia jengo letu. Tuwe watumishi wa watu, ndio hilo tu. Ofisi ambazo tumeingia sio za kwetu, kwamba tuna mkataba na ofisi hizo. Ni kama sisi mapadi, naambiaga watu wa Kyerwa, mimi sina mkataba na nyinyi. Kesho niko hapa, kesho narudi kwetu Uganda, kesho nakuta Rwanda, kesho nakuta China. Na nyinyi fanya unachoweza, watu waone mkono wa Mungu kupitia kwako. Kuna kitu kibaya kama kuanzisha jengo hili, umeingia ofisi mpya, ona ka space ka kule mlikuwa mna banana banana hivi, sasa hivi ukiingia hivi hata kuambia hodi hodi, subiri, ofisi ni ya kwangu. Watu waone mkono wa Mungu kupitia kazi zetu. Sisi ndio maana tunaitwa watumishi. Tutumikie watu kama Kristo mwenyewe, kama Mungu mwenyewe alivyojitoa akahudumia watu. Watu watatufurahia sana tukahudumia vizuri. Unaona watu wengi wanawaga wakihamishwa hapa mitandao, tunamwaga mtu fulani, tunamwaga mtu fulani, na watu wanavyoitikia. Watu wataitikia, na tunasema sisi Waganda, Jehova toyombye jotero okudda. Ukitoka sehemu hujatukana na watu, rahisi sana kurudi katika mazingira wanakaribisha vizuri. Na sisi kama watumishi tutumikie watu wa Kyerwa. Mimi ni wa Uganda, wewe ni wa Iringa, mwingine ni wa Mbeya, leo uko Kyerwa. Tumikia Kyerwa, watu wafurahie utumishi wako. Ndio maana nimekuja na rasmi na santa sali saa rasmi za kubariki jengo pamoja na stora. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki jengo hili na mahali hapa, ili wote watakaofanyia hapa kazi na watakaotumia jengo hili wawe na afya mwilini na rohoni, wawe na nguvu za kushinda kila ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole. Washike amri zako, wakushukuru Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika jengo hili na mahali hapa na kwa watu watakaoishi hapa sasa na siku zote milele na milele. Tunakuomba uangalie jengo hili, uibariki, uitakase na uijaze mema yote. Tazama watumishi wako watakaofanyia hapa kazi, watie baraka ya mbinguni, ulinde kazi zao na ofisi zao, wape riziki ya kutosha, wasamee makosa yao kama binadamu, na waweze kutimiza hamu ya kukutumikia. Tuma malaika wa mwanga kutoka mbinguni wakae katika jengo hili, walilinde na watumishi wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake tulinda kutuongoza, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hongereni sana.